Mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwombezi wetu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu anatusaidia kuyashinda mambo yote ya ulimwengu huu. Ndio maana Wagalatia anasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitazama kamwe tamaa za mwili. Kama nilivyosema, mwili unatamani mambo yake na roho inatamani mambo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho iradhi, roho wakati mwingine inatamani, ngoja niende ni kanisani leo. Leo ni siku ya Jumatano, siku ya ibada ya kushukuru, ngoja niende nikamshukuru Mungu. Lakini mwili unakataa, unasema leo ndio siku ya kwenda kuvunja vikoba, leo ndio ile siku ya kwenda kufanya marejesho, leo ndio ile siku ya kwenda kukutana na yule mchumba mpya, nina appointment. Roho inakwambia nenda huku, mwili unataka kwenda huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakapompokea Roho Mtakatifu, atakapokaa ndani yako, ina maana utafanya yale yaliyo matakatifu. Hautashindana tena na mwili wako, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuutiisha mwili kwamba mimi leo ni siku ya ibada, nitaacha yote. Kama nina biashara, nitafunga biashara yangu kwa ajili ya Bwana. Kama ni kusoma, nitafunga masaa mawili kusoma kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kama ni kwenda kwenye michezo, nitaacha leo kwenda kwenye michezo kwa ajili ya Bwana. Mbona wiki nzima unaenda tena unacheza michezo masaa mengi? Kumpa Bwana masaa mawili imekuwa shida. Halo.
Oh.
Changamoto yetu ni jinsi ya kumpata huyo Roho Mtakatifu. Yeye Roho Mtakatifu hachangamani na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye siku zote ni mtakatifu na atabaki kuwa mtakatifu tu. Hakai mahali pachafu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.